Ikiwa leo nitamuuliza Mkristu kwamba unafikiri ni kwa nini Mungu kakuumba na kukuweka duniani, atasema ni kwa sababu Mungu anahitaji tumjue, tumpende, tumtumikie na tupate kufika kwake mbinguni. Hiyo ni tafsiri ya aliye Mkristo, lakini hata kwa Muislamu atajibu jibu ambalo linaendana na mahadhi ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu ambavyo ni kama vinafanana, kwa nini tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ile imekuwa ni guidance kwetu sisi wakati wote tunapoishi kwamba tunatumia nguvu nyingi sana na ni vizuri kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini tunasahau kwamba aina hii ya upendo ni upendo ambao unaenda kwa Mungu, yani inaitwa vertical love. Ukishasimama lazima uangalie kushoto, uangalie kulia, uangalie mbele na nyuma. Hiyo ni movement ambayo imekaa horizontal. Kwa hiyo kuna kusudi pia la horizontal. Lile kusudi la kusema tumjue, tumpende, tumtumikie na tupate kurithi uzima milele ni sababu ya vertical. Sababu ya horizontal ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya sisi kuishi na binadamu wenzetu kwa ajili ya sisi kuwa ni catalyst ama kichocheo cha watu wanaotuzunguka kukamilisha malengo na mahitaji yao. Kwa sababu hiyo basi sisi tumepewa jukumu la kuwa ni daraja. Ukiwa ni binadamu, basi tambua una jukumu la kuwa daraja kwa watu wanaokuzunguka. Tunapozaliwa, wazazi wetu ndani ya mioyo yao nafikiri huwa wanatamani sana tuendelee kuwa daraja kama vile wanavyotaraji. Lakini kutokana na mazingira ama malezi ama kujisahau, tunajikuta tumebadilika na kuwa ukuta. Ni jambo linalosikitisha kwa sababu kila binadamu kwa hatua aliyofikia, hata wewe unaisikiliza, hadi hapo ulipofikia, kuna watu walikubali kuwa daraja kwa ajili yako. Kuna watu wamekushika mkono. Tunaishi kwa kushikana mikono, hatuishi kwa kujengeana kuta na kuwekeana vikwazo. Ukikubali kuwa daraja, maanake unatekeleza lengo la Mwenyezi Mungu na unatekeleza lengo la binadamu mwenzako kufurahia uwepo wako. Sisi tumekuwa tukijisahau sana, hasa tukipata nafasi za kuwa na mamlaka ama mali kuwazidi wenzetu kwa kiasi fulani. Pale ndipo akili zetu huwa zinabadilika kutoka kwenye kuwa daraja na kuwa ukuta. Tumeishi maisha marefu kwa muda mrefu hadi hapa tulipofikia. Nafikiri ni muda mwafaka sasa kujiuliza vile unavyoishi na wenzako. Wewe ni daraja ama ni ukuta? Kama ni ukuta, una nafasi ya kufanya marekebisho, na kama ni daraja, hakikisha uwe ni daraja linalovutia na ni daraja la kukumbukwa siku zote. Ukitenda mema, jua unamtangaza Mwenyezi Mungu. Na unamtangaza Mwenyezi Mungu haswa. Yawezekana ikawa ni maradufu kukaribia na wale ambao wanasimama katika nyumba za ibada kumtangaza Mwenyezi Mungu. Unamhubiria mtu kuhusu Mwenyezi Mungu bila gharama yoyote, bila sadaka, bila nini. Kwa hiyo hilo jukumu tulilopewa la kuwa daraja kwa wenzetu, tuwe daraja kweli. Njia ulioipitia leo, ukipita mwakani ukakuta watu wengine wanaendelea kuipitia pia, itakutia faraja. Lakini ukikuta ilishabomoka, utawalaumu watu, sio njia yenyewe. Ndugu zangu, vitu vinavyotuzunguka duniani ndivyo vinavyosababisha sisi kubadilika kutoka daraja kuwa ukuta. Jitahidi sana. Unapotimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, vertical love, usisahau kutimiza mapenzi ya horizontal love ambayo ni mtu na mtu. Mungu anasema ampendaye mwanadamu anayemuona, basi imani huwa kubwa kumwamini hata Mwenyezi Mungu asiyemuona. Na yule asemaye hampendi jirani yake anayemuona na kusema anampenda Mwenyezi Mungu asiyemuona, basi yule ni muongo na ni mnafiki mbele za Mwenyezi Mungu na mbele ya binadamu mwenzake. Take a note. Jaribu kujitathmini. Kifalsafa tunasema unexamined life isn't life to be lived. Maisha bila kujitathmini sio maisha yanayostahili kwa ajili ya wewe kuishi ama mimi kuishi. Kwa hiyo ni muda wa kujitafakari. Wewe ni ukuta ama wewe ni daraja kwa watu wanaokuzunguka. Usisahau kusubscribe our channel, share, like na comment kama una mawazo ama mapendekezo aina yoyote ili tuweze kuyafanyia kazi. Pamoja sana.